Kuna ndugu zetu wameanza enda kumasoko kama Walmart, kama Target, alafu wanaiba vitu vya watu. Na siku hizi kuna internet, siku hizi kuna camera everywhere.
Yes.
Wengine wamekamatwa wengi sana, na wakishakamatwa wanakuwa na felony, wanakufunga.
Yeah. Wanakufunga, yes, wanakufunga. Na mara nyingi wanakufukuza hata kwa hiyo soko, usiende kuemea hiyo soko, usiemelee kwa hiyo soko, usifanye kitu kingine chochote kile.
Yes.
Mnapaswa kuwa makini. Unaweza kuwa umefanya kosa ndogo, wewe unaenda pale sokoni wakati unaenda kununua vyakula, unataka kuemea kitu, kisha unasahau kuscan kile kitu, au unaifanya by purpose, unaenda unajificha sehemu.
Kuscan kitu. Yes.
Wakati unajificha unajikuta wewe mwenyewe kamera imekuona, wanakuwa wanakuona, wanakumonitor, wanaangalia mpaka utoke ndani ya soko, waone kama unatoka na exit ile door.
Yes.
Yaani ukiexit wana security anapita na kunasa pale pale.
Yeah, kuna kitu wengine ambao tumeona na I think inaharibu maisha ya watu wengi hapa Marekani, especially financially.
Oh yeah.
Financially ni kusema umefanya felony fulani, hata kusema ukuwe na access ya kazi, wakifanya background check inakuwa vigumu sana.
Yes.
Na kitu kingine ambayo nataka niwasisitize ni kwamba ukiwa na felony, hata kupata mkopo inakuwa vigumu sana.
Yes. Inakuwa vigumu sana. Kitu kingine ambacho kinakuwa kigumu sana ni wakati mtu anakuwa na deni, amenunua gari, au alikuwa anaishi kwenye nyumba moja, vitu vikaharibika, akaamua kuhama, hakutengenezesha vile vitu, akamtumia bila asilipe.
Yes.
Hivyo vitu wanapita wanapitia kwenye collection. Wakishapitia kwenye collection, mara nyingi watu wengi wakishaona hizo hela ni nyingi, kama vile umenunua hela ya gari ya mkopo, unapata ajali, kwa mfano unapata ajali, kisha hiyo hela wanaitia kwa collection kwa sababu hukuweza kuilipa.
Yeah.
Watu kuna kitu ambacho unafanya kinachoitwa bankruptcy.
Yeah.
Yaani bankruptcy ni wakati unaonyesha hii hela mimi siwezi kuilipa, nataka muifute, yani msinihesabie kwenye kichwa changu.
Muifute.
Watu wengi wanaifanya. Ukifanya hicho kitu hutaweza kununua nyumba, kuna hata kazi wanaangalia kama huyu mtu, yes, kama umeshafanya bankruptcy hicho kitu.
Basi. Usha declare bankruptcy, yes.
Watu sisi watu ambao ni wahamiaji tunakuwa tunapuzia tu kitu kidogo kidogo kama uto, lakini ujue ule mtu ambaye anakuja, sijui ni mzungu, sijui ni rafiki yako, anakuja anakuambia vile vitu, yeye ni mzaliwa wa hapa, ameshanunua nyumba, ameshakuwa na kazi yake ya stable, yani hata akivifanya yeye havitakuja kumzuru.
Exactly. Havitakuathiri kitu.
Lakini wewe hujanunua nyumba, una mpango wa kwenda kununua nyumba, una mpango wa kwenda kwa masomo, una mpango wa kununua vitu vya deni, gari au kitu kingine, hivyo vitakuja kukutesa, na ile bankruptcy inakuwa ni muda mrefu zaidi ya miaka 7 na kuendelea. Wanakudanganya ati baada ya miaka 5 vitatoka.
Hiyo ni uongo.
Hakuna benki itakuja kukukopesha wakiwa wanaona huyu mtu akishindwa kulipa anapita naomba serikali wafute hilo deni.